Baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava wameonekana kukerwa na kitendo cha wasanii ambao walikuwa wakishiriki tuzo za Tanzania Music Awards siku ya jana kushukuru kwa kuelekeza kwenda kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara tu baada ya wao kutajwa kwamba wameshinda kipengele fulani kwenye tuzo za Tanzania Music Awards. Miongoni mwa wasanii ambao wameonekana kukerwa na tukio hilo ni pamoja na msanii wa muziki wa hip hop Roma Mkatoliki ama Roma Zimbabwe, ambaye ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter kwamba artist unashinda tuzo ya muziki, toa speech, mshukuru producer, shukuru label, management, Family Media House pamoja na fans. Haya mambo unapanda unaishukuru serikali, unamshukuru mama mheshimiwa, mimi sioni kama ni sawa bwana. Mnawapa mizigo isiyo ya kwao, kama nakosea ni weni. Ameandika Roma Mkatoliki kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama sehemu ya kufikisha ujumbe hivi kwa baadhi ya wasanii ambao walionekana kuweza kuegemea katika mlengo wa kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kutokana na tuzo ambazo zilifanyika usiku wa April 2 ya mwaka wa 2022, kwa maana ya tuzo hizo ambazo zimechukua pia kugonga vichwa vya habari mbalimbali kutokea nyumbani Tanzania. Mdau mwingine wa muziki ambaye ameonekana kukerwa kwa namna moja ama nyingine na tukio hilo ni pamoja na Nay wa Mitego. Huyu yeye alitangaza mapema kabisa kujiondoa katika tuzo hizo kutokana na kutokuridhishwa na namna ambavyo baadhi ya mambo yalikuwa yakiendeshwa, ambaye kupitia kwenye mtandao wake wa Twitter Nay anaandika, hii tabia ya kujipendekeza imekithiri sana, yani mpaka inaaboa sasa tuzo za music, lakini anatamkwa rais mara milioni sasa. Wasanii wanasahau kuwashukuru watu wanaowafanya nao kazi. Shukrani zote ni kwa rais. Akaweka emoji ya kuweka mikono kichwani pamoja na anakuwa na mshangao hivi, yani ametoa macho, anasema tumeharibikiwa sana hii nchi, akiwa anamaanisha kila eneo linagusa mrengo wa masuala ya kisiasa, katika sehemu ya ujumbe wake ambao ameuandika kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Mwingine ni Wakazi kupitia kwenye mtandao wake wa Instagram. Wakazi amechukua short video ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan wakati akipokea ripoti ya CAG ya mwaka 2020-2021, kwa maana ya mkaguzi wa hesabu za serikali na ripoti ya TAKUKURU hiyo. Wakati Mheshimiwa Rais pia mwenyewe alikuwa anapingana na kile kitendo cha wadau wengi zaidi, kila wanapozungumza basi wanampongeza ama kumtaja yeye katika matukio mbalimbali. So Wakazi amechukua hiyo video na kuiweka kwenye Instagram account yake na akaambatanisha na ujumbe ufuatao, anasema wasanii punguzeni shobo na uchawa, yeye mwenyewe anawashangaa, don't kill the messenger. Ameandika hivyo kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwa maana ya Wakazi. Kwenye clip hicho ni kipande ambacho kinaonekana kama Mheshimiwa Rais mwenyewe anapingana na sehemu ya vitu ambavyo vinaonekana kuzungumzwa katika kumlenga yeye, kwa sababu jana pia kwenye majukwaa wasanii wengi sana walikuwa wakizungumza pale, lazima wamhusishe Mheshimiwa Rais. Inawezekana kwa sababu labda ni tuzo ambazo zimeandaliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana imekuwa ni rahisi pia kwa wasanii na hata wadau mbalimbali kumhusisha Mheshimiwa Rais linapokuja swala la kwenda kutoa hotuba ama speech fupi ya kushukuru kupitia katika tuzo za Tanzania Music Awards ambazo zilitolewa April 2 ya mwaka wa 2022. Maoni yako ni yapi wewe ambaye unatufuatilia kwenye YouTube channel? Unaweza ukaacha maoni yako hapo na ukatuambia unadhani ni sahihi hiki ambacho baadhi ya wadau hasa wasanii wa muziki akiwemo Wakazi, Roma pamoja na Nay wa Mitego kupingana na baadhi ya wadau wa sanaa na wasanii wenyewe kumshukuru Mheshimiwa Rais pale ambako linakuja swala la kuweza kutoa speech yao ama hotuba fupi ya kupongeza baada ya wao kukabidhiwa tuzo zao. Niachia maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.